Nahitaji Roho Mtakatifu kukaa ndani yangu, kukaa pamoja nami, kunitawala, kuniongoza katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, uniguse asubuhi ya leo, uniguse asubuhi ya leo, unipe neema ya kukusikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Keti mahali ulipo, keti mahali ulipo, keti mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ninapowaona, nasema Mungu ni mwema. Tena asubuhi njema, tena ni asubuhi ya miujiza, ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi ya ushindi. Kama umeshindwa jana, leo hautashindwa katika jina la Yesu. Pana neema ya kushinda. Ambia aliye kando yako, sisi leo ni ushindi. Hakuna kushindwa. Tu katika somo inazungumza kuhusu kutambua kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Maisha ni nini? Ni uzima, ni uhai. Napenda kuwaelekeza kutoa fikra zenu ya kwamba Roho Mtakatifu afanya kazi kanisani peke yake. Tumeelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ako kwenye maisha yetu. Washaita. Yuko kwenye maisha yetu kwa kila kitu, kwa kila movement, kwa mavazi yako, kwa kila kitu. Nasema kila kitu, hata kifagio kile kinachoondoa mchafu ndani ya nyumba, hata kazola, Roho wa Bwana yuko nyuma. Inamaanisha vitu ambavyo tunavyo, nyuma ya vitu tunavyo kuwe Roho wa Bwana. Kukiwa roho mbaya, hata kale kazola kaweza kakuletea shida ndani ya nyumba. Kazola kalio ndani ya nyumba kakivikwa roho ambayo si ya Mungu, katakuletea matatizo. Waishi ndani ya nyumba na kuna roho mbaya imevika kitu, kitakutatiza, haukioni. Walio na macho ya kiona, ya kiroho watakiona, na watakapofika mahali kuna hiyo kitu watakikemea, na siku kitaondoka, unajikuta kwako hakuna tena uhusiano pamoja na roho nyingine. Napenda kueleza kwamba katika maisha yetu shetani amepanga chini juu, ajue historia yako, ajue kile unachofanya, ajue yale umekula, ajue mazungumzo mmezungumza kwa nyumba, siri zote za nyumba anazitafuta azijue. Sasa ili azipokee, anatuma roho wake, na huyu roho wake atamweka kwenye nafasi ndani ya nyumba. Ndio unajikuta kunakuwa makamera de surveillance, kuna maantene zake ambayo amepanga ili ajue situation yako kwenye hatua zako zote. Napenda kuwaeleza utofauti wa roho wa Bwana vile anavyotumika pamoja, tofauti na roho ya shetani. Roho ya shetani si kama vile roho ya Bwana. Roho wa Bwana yuko mahali pote kwa kila dakika. Lakini shetani yeye anatumia vyombo, kitu ili kiweze kikawekwa, au mtu fulani katika familia atakao kuwa analeta mainformation, alafu apokee mainformation kuhusu wewe. Ndio nasema lazima tuitishe Roho Mtakatifu akae ndani yetu, akae pamoja nasi, ili roho mchafu asipate nafasi. Bwana asifiwe. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni kuwa pamoja nasi, pamoja nasi na ndani yetu. Hivyo sasa tumesoma, anasema hivi, nitawatumia Roho ajae kwenu, akae kwenu, msiondoke mahali hapa kama hamujajazwa na kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ukikaa kwenye maisha yako na haujazwe Roho Mtakatifu na hauvikwe Roho Mtakatifu, maroho mabaya ndio itakuja zinakuja tawala. Kuna plot au kuna parcel moja ambayo unaweza ukaingia ndani tayari inajaa mapepo.
Hizi makazi mapepo zimekaa ndani ya vitu fulani fulani fulani. Unapotumia hiyo kitu kiko hapo, unafikiria umeshakiweka kiko ndani ya nyumba, lakini kumbe njo kamera ya wachawi wako na kukontrole chochote unachofanya, wanakukontrole. Sasa utaona nyumba nyingi, watu wengi hawana maombi, watu wengi hawana maombi ya kukemea zile maroho zinaka. Nitafanya mfano moja. Mombasa kuna mama mmoja alikuja mahali nilipo. Huu mfano nimeufanya tena kitambo. Akaja akapokea Yesu. Shida, matatizo yalikuwa mengi. Mume wake yeye ni mtu wa waganga, wachawi, anajiconnect na monde ingine. Sasa walikuwa wameshampatia condition, wakasema nyota yako haingae, lakini nyota ya mke wako inafanya nini? Inang'aa. Sasa kuna uwezo ya kutumia nyota ya mke wako, tunaihamisha, tunaitoa kwako, tunaiweka kwako, tunaitosha kwake, tunaiweka kwako. Bwana sifiwe. Alafu akafere convaincre mama. Tena mama ni mtu mwenye dini, ni mtu anaenda kanisani, anamwogopa hata Mungu. Lakini baba anamtia maelezo vizuri, sema, unajua mimi ndio nafanyaga kazi hizi, kazi zangu ni nyingi, zinahitaji zipate nyota. Sasa nyota yangu haiwaki, nikipata hiyo nyota yako itatusaidia kwenye maisha, miradi utayafanya na watoto watakuwa wanaendelea. Huko unasikia? Mama kakubali. Sasa condition lazima watoke mahali walipo waende baharini. Ukifika Mombasa tuko karibu Ocean Indien. Donc bahari mahali tulipo inatunganisha na Amerika, India. Hii ni bahari kubwa wanaita Ocean Indien. Hii bahari ya Kiindia ina mapepo mengi sana. Alafu wakamuunganisha wakaenda kwenye bahari, kisha wanaleta mayai, wanaongea maneno pale maubani kulingana na vile walielekezwa. Sasa inabidi nyota ya mama ihame iende kwa nani? Kwa baba. Walipofanya hiyo seremoni mara ya kwanza, wakafanya mara ya pili, si wanaondoka wanarudi nyumbani. Kuliko nyota ihame, sasa vitu vya baharini vinatoka baharini vinakuja ndani ya nyumba. Vingine vinakaa ndani ya matermos, vingine vinakaa kwa mataa za nyumba, zingine sasa ngome yao ikakuwa ndani ya tangi juu ya maji. Sasa mama akaingia ndani ya dushi, ukitoka tu hivi unasikia na mwingine kunaoga. Una ndani ya kabine, unamaliza na mwingine unasikia ameacha. Uko ndani ya nyumba peke yako, ukiingia ndani ya shamba unasikia mlango mwingine umefunguka. We wameshajiletea vitu. Unapofanya ibada yoyote iliyo kinyume na ibada ya roho, juu ya kwamba umekaribisha miungu mingine ndani ya maisha yako kwa kila kitu. Kazi zote zikafa, maisha yote ikaharibika. Walitafuta msaada, wakafikiria wataupata kwa njia nyingine, kumbe wamejiletea shida. Sasa wako ndani ya nyumba tayari, wako kontrole. Baba akiingia kwenye gari tayari iko kontrole. Wakafika hatua tunatafuta msaada, wanakimbia huko na huko wapate msaada. Huyu mama akasikia kwamba kuna mkongomani amekuja mahali hapa, akaja akanyenyekea tu, nikamwelekeza wokovu. Nilipomaliza tulipomaliza akikiri kwa kinywa chake, alafu nikamwombea. Hajaongea ni shida ni nini, amekuja tu kama vile unakuja tu mahali hapa. Nilipomwombea, nilimwombea nikaona akaanguka chini. Sasa zile roho zikaanza ongea, kwa nini umekuja mahali hapa? Wewe umekuja kufanya nini hapa? Kwa nini mmeleta huyu mtu mahali hapa? Nikasema mimi hakuna kuongea, lazima muondoke. Pigana na zile maroho. Zikamwachilia. Tukimaliza tu hivi dakika moja, wakapiga simu. Watoto wanapiga simu, mama, mama, hiyo tangi imepasuka ya maji hapa hapa saa hii, na maji yanaendelea kudidimia, yanashuka. Nikasema amena. Maombi tumefanya mahali hapa yana deklashe pepo kwenye nyumba yake. Acha na upokee hii neema katika jina la Yesu Kristo. Maombi tunayoyafanya mahali hapa yaende yavunjevunja vitu vyote vilivyosimama kwenye nyumba yako kwa kutatiza.
Mahali kuna uwepo wa Mungu kuna communication. Roho wa Bwana aliye mahali hapa ataenda kila mahali kuna kazi zako, ataenda kila mahali kuna maroho mbaya ambazo zimeingia, kwani umekaribia uso wa Bwana. Mungu atakupigania na haujaongea. Tulipomaliza kumwombea na taarifa imekuja, nikasema Yesu ni Bwana. Nikamwambia, nikasikia sauti kaniambia, huyu mama mshindikize. Alafu ndio akanipea story. Akashangaa, tangi imefanya nini? Imepasuka. Akasema hapana pastor, sasa tuna problem ni hii ni hii. Alafu nikajua siri. Kuna wengi wanakujaka wanajificha, sema tutaona kama mtumishi atajua. Mimi sina macho ya kukuonea. Fanya angalisho, kuna vitu vingine lazima ujifunue wazi, uwe open ili upate msaada. Ukiendelea kuficha hivi vitu vitakumaliza. Biblia inaposema sema toba, lazima utubu na kutengeneza. Kutubu na kutengeneza ni kuziweka wazi. Shetani anajifichaka mahali haujafanya nini? Hauya tubu. Anajificha hapo nyuma. Lakini wakati tunamuweka wazi, tayari tunakuja tunampiga. Nikaona ni vizuri niende na yeye kwake kwenye nyumba. Ameeleza vituko vinavyotendeka kwenye nyumba. Nikaja, nilipoingiza tu mguu wangu hivi tu mmoja ndani ya nyumba, mara moja mataa zilipasuka, virauli vikapasuka, yani desordre, unasikia kuku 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 kuku. Nikasema munaenda wapi? Mwaenda wapi? Mwaenda wapi? Nasema msiende haraka, munisubiri mpaka mimi nimalize kazi yangu. Nikasikia pu, wameondoka. Acha Mungu akupatie hizi nguvu katika jina la Yesu Kristo. Miguu yako ikiingia mahali itawale. Tangu tulipoombea hiyo nyumba, nyumba ikawa na amani. Baba kaniambia, sasa hivi umea nyumba yangu, tumelala vizuri, hakuna shida. Usiku wanalala wanasikia mtu anatoja kugusagusa na kuamsha. Unapoangalia haone mtu. Yaani wanatishika, ni kila siku ni kuveye. Mnakaa tu msalo kunaangaliana hivi. Mkijaribu kulala unasikia mtu anagusa kwa mguu. Unauliza mwenzako, wewe umegusa? Hakuna. Acha kukaribisha maroho mengine. Fanya angalisho, dunia inabeba maroho. Mtu asikudanganye kuwina. Anasema kuwina lazima uende fanye mahali fulani. Kuwina njoo kwa madhabahu ya Mungu. Huu roho wa Bwana atakunyang'anyia. Hana makondisho yako kutesa. Unapokaribia Mungu na kutembea kwenye roho wa Bwana, utalala usingizi wako mzito, amani, salama utaiona. Nikaenda ombea ofisi, biro yake sasa. Fika ndani ya biro, container hakuna, mambo haende vizuri. Halo. Mimi nikakaa tu kwenye kiti hapo. Vile unaniona tu hapo, pole pole tu. Nikamwambia hapa kama kuna mtu ambaye ameshiriki kwa kufanya ubaya ndani ya ofisi hii. Saa hii kama kuna wale ambao walishiriki katika hali ya kufunga ofisi hii, mimi nawakimbiza katika jina la Yesu Kristo. Mimi nawakimbiza waondoke mahali hapa. Tuko mimi na baba hapa. Wafanyakazi hawajakuja, tulirauka mapema. Mimi nafunga miguu yao. Wao wanaokuja kwa ubaya, mimi nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakemea kila utawala, wajikute bila amani, kwani wanakuja kuharibu mahali hapa. Katika walikuwa na wazia watu fulani. Sawa. Naondoka naenda. Kumbe kuna msichana mmoja ambaye ndiye gerante. Tena huyu gerante, huyu baba ameshamfanya kuwa mke wake. Ni mpango wake wa kando. Mimi nimeongea nisema mtu yeyote anayehusika na irithi na vitu vingine kwa kublokia kazi hii, mimi nasema mimi namfungia nini milango. Hii maombi tunaiomba asubuhi, kumbe yanaenda yanamgusa yule ambaye anahusika. Roho wa Bwana yuko strong. Huyo dada hakuja kazi hiyo siku. Tena huyo dada ndiyo ana mipangilio yote ya kazi vile inavyokwenda. Huyu bosi nilipoondoka anampigia simu, uko wapi? Akasema hapana, nasikia miguu yangu haiko tayari kuja tena kwa ofisi yako. Mimi tangu leo sikuje kwenye ofisi yako. Asema kuna nini? Mimi nahisi kuna mtu ambao umemuingiza ambao ni mbaya. We, nguvu za Mungu zimetoka mahali tulipo na zimeenda. Huyo dada alikataa. Kumbe alijaribu hiyo siku aingie kwenye ofisi, alijikuta kuchomeka. Anatafuta ingie kwa mlango, anasikia miguu inaungua. Kwani kuna upako ambao umewekwa ndani ya nyumba kwa maneno. Huyo dada akaamua kuacha kazi.
Sasa baba akaona kwamba yeye ndiye anabeba siri ya kazi. Sasa akachukua watu wale wa mabosi, watu wake, wakawapeleka sasa kwenye makampuni, yeye kazi ikafanya ili ife. Baba kuliko kurudi kwa upande wangu ili sasa tuombe neema ya Mungu alafu itembeze kazi. Sasa mimi ndio adui. Wewe ndio umeacha msichana wangu anaenda. Mama naye akasema Mungu amejibu maombi yangu, kwani ule msichana amenifanyia hivi. Mungu analeta solution, lakini kwani haujapenda kujifungua? Uwe wazi mbele ya Mungu. Ungali nashikilia vitu vingine, uzinifu, na unatafuta roho Bwana akutembeze, alafu inakuletea tena hali ya kurudi nyuma. Mtu wa Mungu, mimi nakueleza, ukitafuta roho wa Bwana akuje tawala maisha yako, kubali kuingia miguu miwili, achana na mambo mengine. Huyo baba akaanza kunitafuta, anasema siku nitaona kale kapasta kameniharibia misio zangu, kuliko kusema neema ya Mungu imekuja na kati zitakuja. Sasa yeye anang'ang'ana juu ameachana na msichana. Fanya angalisho, usikuje mahali hapa kimbelembele na upendi kuokoka. Okoka, tafuta roho Bwana afanye kazi. Tumezuia Roho Mtakatifu kututembelea. Tumezuia Roho Mtakatifu afanye vitu na ishara ndani ya maisha yetu. Umeona ishara ya kwanza, haujali, unafanya kama hauone. Ishara ya pili ili kuje kwako, unang'ang'ana, unasema sitaachilia. Huyo baba sasa anasema siku nitaona kale kapasta kako we mama. Amesahau ya kwamba mapepo zilikuwa ndani ya nyumba hawalali. Amekuja sasa, mimi ndio adui yake. Huyu ni mfano na ni shuhuda halisi ambayo nawapea, sipendi kuwafurahisha. Mimi naongea mambo ambayo Mungu yeye mwenyewe amenionyesha kwenye macho yangu. Huyo baba akiniona kwa barabara anafanya chini juu, tumepishana. Mungu hakuruhusu tukutane hivyo kwenye njia moja. Najua kuna kwa kama nani sans ya kupita na ingine hii. Hawezi toka hapa uingie mahali. Ataniona niko opposite. Ataniona siku nyingine tuko opposite. Me shabaha lake ni kunigonga kwa gari yake. Na hizo siku zote nilikuwa namhudumia, watoto walikuwa wameshafungwa kazi, kila kitu kilikuwa kimefungwa, mambo yakabadilika, yakabadilika, badilika. Lakini kwani niligusa kwa huyo msichana, ikawa ni hasira. Hata alinipeaka gari yake karibu miezi miwili. Nikamwambia mimi sitembei yake na gari. Nikasikia moroga ananiambia achana na hiyo gari hapa. Akaacha naye akasema mimi naacha hii gari hapa. Ikuwe nakusaidia. Ni yangu lakini mimi nakuachia hiyo gari. Na mimi nikasikia niseme achana na hiyo gari. Analeta gari, anaweka kifunguo, anaenda. Inafanya mwezi. Nasema muoshe hiyo gari. Sikuwa natembea na hii gari. Kumbe gari inatokana na maroho mabaya. Mungu akaona kwamba nikikaa kwenye hiyo gari iwezi kanyonya vitu ndani ya maisha yangu. Pigana sana na vitu ambavyo mwenyewe umesikia roho imekataa. Tusiwe vimbelembele kwani tumefurahia, na nitakuwa naendesha gari. Nikasema hapana, sitembee na gari yako. Aseme kuna nini? Nikamwambia wewe weka gari. Akasema na mimi naacha hiyo gari. Akaacha gari. Nikachukua hiyo gari nikapeleka mahali fulani kwenye garage ikakaa huko. Yeye anajua anatembeleaka gari, lakini sitembeleake gari. Natembea ndani ya matatu, naenda nafanya kazi ya Mungu narudi. Mpaka nikamwambia njoo chukue gari yako. Na wakati alichukua gari yake ndio sasa mambo ikainuka. Vitu tunavyo vyaweza vikavikwa roho na si roho ya Mungu, vinakukontrole kila mahali. Inamaanisha roho mbaya ikiwa naweza kavika vitu vyako na nakukontrole, kwa nini roho wa Bwana hawezi kuja kuvikwa vitu vyako ili uwe na salama? Leo tumeamini sana maroho mabaya kwani yana nguvu. Leo tunasikia watu wanasema Mungu na shetani nani ana nguvu? Jaribu kuuliza hawa vijana. Vijana, tuambie nguvu za Mungu na nguvu za shetani. Watasema nani? Bwana asifiwe. Anasema hapana, shetani iko na nguvu. Hawakufunzwa roho wa Bwana. Walilelewa katika hali ya kikawaida na hawapewe siri za roho. Tungeelewesha watoto wetu ya kwamba roho wa Bwana anahitajika kwa kila kitu ndani ya nyumba yetu. Watoto wangejua nguvu za Mungu. Lakini mtoto hajui, wewe mwenyewe hauwezi kumwelewa kwani haujampokea huu roho na kujua faida yake. Mtoto angeelewa mama anapoamka anaita Roho Mtakatifu, mimi nakualika mahali hapa, nakualika kwenye vitu vyangu, kwenye chakula changu, nakualika kwenye meza, nakualika kwenye mavazi, kila kitu. Mtoto angejua kwamba kumbe roho wa Bwana ndiye anahitajika. Leo tumeshindwa kuelewa Na kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu, kwani tulilelewa katika viroho vya kawaida. Hivi viroho vishindwe katika jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Zaburi. Tulisoma jana Samueli ya kwanza 10:6-7 inasema, Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mtu anapopokea Roho wa Bwana anakuwa mtu mwingine. Sasa watu wengi wako katika makanisa, lakini ni wale wale na tabia za kale ni zile. Ukimuuliza tu useme niambie ile hasira yako ingali, aseme hasira ile yangu tu ni yangu, ni ya wazazi. Na nilikwambia vitu vya wazazi vya damu viendelee mahali kuna roho, lazima viondoke katika. Unajikuta mtu habadiliki, ni yule yule. Aenda kanisani anatoa sadaka, lakini anasema hiki ni cha kwetu, ni cha damu. Hapa hakuna mambo ya damu. Lazima tutoe hiyo damu ndani yako, tukupee damu ya Yesu Kristo ambaye haina virusi. Zaburi 110 verset 3. Tusomee kitabu cha Zaburi 110 mstari wake wa 3.
110 mstari wa 3. Soma katika jina la Yesu Kristo.
Inasema,
Ton peuple un plein de dévouement au jour où tu rassembles ton armée avec des ornements sacrés au sein de l'aurore.
110 verset 3.
Attends la rosée de la jeunesse.
Oh.
Au verset inasema
Bwana asifiwe. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Hii ni kama misho, hii ni kama mizali. Kuingia kwenye verse hii kuelewa, inabidi utumie tena hekima ya kimbingu. Watu wako wanajitoa kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Nahitaji munifate vizuri. Kujitoa kwako si kwani ulisukumwa, lakini ni kwa uzuri wa utakatifu. Na huu uzuri wa utakatifu watokana kuanzia tumboni siku ulipozaliwa, na siku ulipozaliwa ndio ilikuwa asubuhi yako. Na kuzaliwa kwako si kuzaliwa kimwili, ulipozaliwa kiroho, juu yako kukawa umande utakao kusaidia kukua na kukulinda. Narudi tena watu wa Mungu, nasema watu wako wanajitoa si kwa kusukumwa, lakini kwa uzuri wa utakatifu ulio ndani yako tokea tumbo la asubuhi, na ulipozaliwa kiroho juu yako kukawa umande, umande utakao kusaidia kukua. Tulijifunza jana ya kwamba tangu mwanzo Mungu alikuwa ameahidi. Tulisoma kitabu cha Wathesalonike ya pili sura 2 mstari 13 ili nieleze hiyo verse. Anasema ni vitu ambavyo vilitabiriwa kitambo tupokee nini? Wokovu. Na katika huu wokovu tutapata namna ya kutakasika, na katika hali ya kutakasika Roho wa Bwana atakuwa juu yetu na tutaamini nini? Kweli. Sasa wanasema watu wako wanajitoa bila kusukumwa, lakini kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo. Ukiona watu wanajaribu kufata mbele na wanaziachilia, hawasukumwi ili wafanye kazi ya Mungu, hawasukumwi kwenda kwa maombi, hawasukumwi ili wakamilishe neno la Mungu. Ni watu ambao kuzaliwa kwao kiroho walipata neema kupewa mbegu nzuri Na wakazaliwa, na walipozaliwa kiroho, juu yao kukawa umande utakaowasaidia kupenya kwenye maisha yao. Mwanzo wako wa kuzaliwa ulipotoka tumboni, mwanzo wako wa wokovu ulipozaliwa kiroho, waweza kukusaidia we kukua na kufaulu kwenye maisha yako. Hii roho iliyowekwa ndani yako ndiyo roho ikakuvika katika ujana wako, katika hali ya kujifunza sasa Mungu, ukikomaa kumwelewa, ukavikwa roho wa Bwana anakusaidia mpaka maisha yako yanafaulu katika jina la Yesu Kristo. Wengi wameshindwa namna kuelewa na kuishi presence ya Saint-Esprit kwa sababu walizaliwa vibaya. Wengine ni wa premature. Alikuja kanisani akitafuta Mungu, lakini kuliko sasa azaliwe kulingana na roho wa Bwana anakuwa premature. Na aliye premature huko mwisho hakuna sisi. Bwana asifiwe. Baba yako kiroho ni nani? Nani ndiye baba yako aliyekuzaa? Maternite yako ilifanyiwa wapi? Ulivikwa lenje gani? Nani alikuosha akakuondoa mchafu juu yako? Nani alikata kitofu chako cha kiroho ili alafu kuje uonekane umande ulio tofauti vile ulivyotengenezwa ulipozaliwa, na ndivyo utaweza kuvikwa hiyo neema. Waliokuzaa, nani alikuunganisha na mbingu? Ikiwa hakukutengeneza vizuri, kukata kitovu chako, utakuwa na problem. Ikiwa hakukuosha vizuri, hiyo damu itatatiza watu huko mbele. Huu uchafu uliokuwa juu yako utatatiza watu huko wapi? Huko mbele. Kwani mwanzo wako ulipozaliwa ukatembea nao na ujana wako wa kuelewa vitu vya kiroho ukawa na shida, na huko mbele matunda hatutayaona. Nani baba yako wa kiroho? Ulizaliwa, unaenda kanisani, na inayookoka, nimeokoka. Okay, tuone. Wokovu wako hauoneshe utakatifu. Maisha yako ni kusukumwa. Huna muda ya kuomba, we kwako tu mpaka kwa nini hamtaomba? Wasukumwa kwa vitu vya kiroho. Wakati hivi vitu kwa kiroho wasukumwa, elewa kuzaliwa kwako kuna shida. Kuna watoto wamezaliwa kiroho, ndani yake muna kiu ya Mungu. Mimi nitafanya example. Mimi nilikuwa mtu mwenye dini. Kwenda kanisani juu basi wazazi. Kanisa ni yetu, somo chetu. Lakini nilipoelewa sasa Mungu zaidi, nikatoka kwenye hiyo chapter, nikampokea Kristo katika miaka hiyo ya mzee wangu. Nikaelewa ndani yangu muna kiu ya Mungu. Sikusukumwa tena. Najikuta ndani yangu na kuna roho ambayo inanishurutisha mpaka niombe, mpaka nisome neno la Mungu, mpaka nifunge. Vitu vya kiroho najikuta ndio vinakuwa ndani yangu. Na vikwa umande wa kimbingu ulio na neema kubwa ya kunipeleka katika baraka zangu. Na maisha yangu ikabadilika. Hali yangu ya ndani ikabadilika. Na tabia zikabadilika. Na nikajikuta kwamba kuna vitu vipya vimeingia kwenye maisha yangu, na mimi nazidi kuona zile alama. Bwana asifiwe. Tutoke katika hali ya ukawaida ya dini. Utaona mtu anasema ameokoka, asubuhi anaokoka na Biblia. Unaacha kazi zako, hautaenda shambani. Wewe ndio mama mkubwa, wewe ndio baba mkubwa, wewe ndio mzee wa kanisa, wewe ndio asha. Asubuhi mapema umezuia kazi zako. Lakini wanapokuchunguza kwa undani, wanajikuta ndani yako muna virisi, tabia hizo za kale. Watu wa familia ndio wanaokujua vizuri. Amboyo ambwakaya soma bure. Shida si leo, shida ni kuzaliwa kwako. Maternite yako haikuandaliwa vizuri. Shida yaweza kuwa ni mtumishi wa Bwana ambao hakupea Mungu wa kweli. Alikupea Mungu wa dini, hakupea Mungu wa roho. Na vile walivyokata kitofu chako kukutenganisha na kule kwenu, Hakikukatwa vizuri, hawakukuosha, hawakukutakasa, hawakupatia neema ya kuishi maisha ya kesho. Utaishi ukilia, unasema Mungu hayupo. Kumbe shida yatokana ndani ya tumbo uliofanya uliozaliwa. Anasema tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Inamaanisha maisha yako ya ujana, hali yako ya ujana, hali yako ya ushindi yatokana na siku ulipozaliwa, siku ulipopokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yesu akamjia akamwambia Nikodemo. Akasema Nikodemo alikuja ni mtu ambaye amezaliwa kitambo, lakini alizaliwa kwa nini? Kwa maternite ya dini. Yeye ni daktari mkubwa. Operation zake zilifanyia kwenye dini na akatembea na kile kiumande cha dini. Alipofika mahali kuna Yesu akasema no, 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 no. Wewe uko tofauti. Niambie ulizaliwaka wapi? Yeye akasema maternity yangu ni ya mbinguni. Niambie siri, nifanye nini? Uzaliwe mara ngapi? Ndio utaona ufalme wa Mungu. Ni kuzaliwa. Anasema tumboni. Wanasema tokea tumbo la asubuhi. Kuna tumbo la asubuhi na tumbo la jioni. Waweza kuwa ulikuja kwa mtu ambaye ameshachelewa, ameshakata kitumaini, alafu ndiye anasema mimi nakuzaa na kupokea sasa na kupatia huyu Mungu. Utazaliwa na tumbo la jioni ambao halina baraka. Kuna mapasta wamechoka, hawaone mkono wa Mungu. Kuna mapasta ambao hawana roho wa Mungu. Atakupea nini ye mwenyewe haamini roho wa Bwana? Kile ulichopanda ndicho kitafanya nini? Nikipanda ndani yako roho wa Mungu, roho tutamuona. Aliye mtu amechelewa, hana tumaini tena na roho wa Mungu. Maisha yako ni manunguniko, maisha yake ni yale ya kale. Atakupea nini ye mwenyewe hajakuzaliwa tena upya? Lazima azaliwe na Roho Mtakatifu. Nikodemo lazima tena azaliwe. Na wewe ukijikuta ndani yako, nilienda kanisani, nina miaka nenda nikarudi, maisha yangu ni yale yale, tabia zangu ni zile zile, lazima uzaliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Tutajaribu kutembea na wewe, kama haujazaliwa na roho wa Bwana utakuwa kikwazo. Utasumbua watu kanisani, utasumbua watu katika kila mahali utakapoenda. Hautajua uwepo ya Roho Mtakatifu. Utaona Roho Mtakatifu ni kawaida, utakuwa unajificha, watu hawanioni. Okay, sawa. Hakuna mtu, hakuna mtu. Unasahau ya kwamba Roho wa Bwana anakuangalia kila mahali. Watu ambao hawajaelewa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu hawajaelewa uwepo wa Roho Mtakatifu na nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, ndio wale wanasemaka hakuna mwenye kunatuona. Roho wa Bwana anaangalia kila mahali. Bwana asifiwe. Hapa pana picha napenda niwaoneshe. Nipe kile kiba tablo. Time. Anatutafuta tuishi tukiogopa dhambi, tuishi tukiogopa hata watu. Si kila mtu ulimuona usema iko na roho wa Bwana. Si kila mtumishi ulimuona usema iko na roho wa Bwana. Wengi wana maroho machafu. Nani alikuzaa kiroho? Angalia hiyo picha. Sorry. Tuangalie hiyo picha. Itaweza anasema moyo wa mtu. Huyu picha ya kwanza ni mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu. Tabia zilizo ndani yake ni tabia mbaya. Lakini Roho wa Bwana yuko nje akitafuta mahali pa kuingia. Kwani mtu si wa shetani, mtu ni wa Mungu. Alafu shetani alichukua akaiba mtu akamfanya kuwa wake, ijapokuwa mtu ni wa Mungu. Alafu Roho wa Bwana hafurahii wakati umekaa katika hali ya dhambi, anatafuta njia yoyote ili aingie ndani yako. Sasa Roho wa Bwana yuko nazunguka na malaika wa Bwana atembea na hiyo roho ili waingie ndani yake wateke ufalme. Lakini wanapokuchunguza ndani, vile vilivyo ndani yako ndio vinazuia Roho wa Bwana kufanya kazi. Huwezi tembea na Roho wa Mungu wakati Roho wa Bwana yuko nje. Hapa una roho ya shetani ndio inafanya kazi.
Mtu asikudanganye, haya na mimi naomba tu kuna roho wa Mungu. Hakuna roho wa Bwana akiwa mahali kuna dalili za roho zinaonekana. Upendo utaonekana, furaha utaonekana, msamaha utaonekana, uvumilivu utaonekana, hali yako ya kuomba utasukuma wewe mwenyewe unajikuta kwenda omba. Lakini wakati roho wa Bwana hayupo, na muda kwenda kwa maombi hakuna, na muda ya kubariki watu hakuna. Mtu asikutishe na mimi nenda kanisani. Hatujali mambo ya kwenda kanisa, lakini tunajali roho yako iabudu Mungu wa kweli kwa roho. Ndani anayetawala ni shetani. Shetani ndiye anatawala. Ndiye president. Lakini mnaonekana alama ya nyama. Hizi ni nyama tofauti. Hii ni gouvernement yake. Hapa kuna chura. Chura iko ndani inamaanisha ni roho ya bwebwebwe. Uongo. Hey. Usiseme. Asisikie. Ayebate. Sinye nasema vile mama. Ayebate zanga na yo. Oyoki. Tena yeye mwenyewe anaenda ambia ule mtu alisema simwambii. Fulani akona anakongeleaka hivi. We. Yo roho ya chura. Unasikia? Unasikia? Ukiwa na hii tabia uko mbali ya roho ya Mungu. Tumeshindwa kuona nguvu za Mungu au roho wa Bwana kufanya ishara kwetu, kwani tunabeba roho chafu. Roho mbaya haitaruhusu Roho Mtakatifu akuje fanya ishara kwako. Huu ni nyoka, ni ubaya wa kila aina. Wakutafuta kwa waongo upo, wakiingia kwa wale wachawi upo, kila ubaya wowote upo. Mtu akikutana na wewe aseme hey, uatembee na fulani, basi maisha yako imekataa. Huyu ni mbaya, hapendi watu, atakutenganisha. Unasema pana, mnamchukia. Fanya naye tu wiki moja, unasema mlisemanga. Iko tayari kukumaliza. Iko tayari kukumaliza bila shida yote. Kuna kwa watatu ni kama chui, tunafanya kama paka pusupusu. Utakaa naye ndani ya kwa salo, inaenda na mshamba yako unalala mkitanda chako, lakini na makucha ndani. Yaani hypocrite. Mko na yeye anajifanya mzuri, lakini makucha saa yote anaweza kutoboa. Fanya angalishi kukaa na mtu hypocrite. Hypocrisy ni sumu. Haibebe roho ya Mungu. Na utaona kila mara nitawaambia, ikiwa una roho wa Mungu aliye strong, wewe ndio unaruhusiwa kuchunga paka ndani ya nyumba. Kwani hizo ni mlango mkubwa sana ambao ulimwengu wa giza inatumia. Kapusu kae. Kama hauna roho, hauna nguvu za Mungu, acha kuchunga nini? Paka. Bwana asifiwe. Kuna ingine tartar, torti. Wanaita kuru. Mswahili nyingine wanaita nini? Kobe. Hii ni mvivu kiroho, hata maombi hana, hata kwenda soma kanisani hana, juhudi ya kwenda fanya vitu vya kiroho hauna, hata kuamka useme utafagia hata kiwanja hauna, hata kupiga hey, umeshaleta mtoto kwako, mtoto anafanya hivi anafuna. Eblani, pelekea baba Michael dushe, enda tandikia papa. Unakaa kitako, kitorti kinakaa, kiwezi kafanya kazi. Na vya kimwili na vya kiroho, mvivu hawatarithi ufalme wa Mungu. Roho Bwana hapendi wavivu kiroho hata kimwili. Anja jichunguza kama uko mvivu kiroho. Na maombi hauna, na hali ya kusoma neno hauna, hauna muda kusema hii muda tutamwita Bwana, hauna. Tayari uvivu uko ndani yako. Unatokana na kuzaliwa kwako. Tumbo lako lilikuwa ni la jioni, si la asubuhi ambalo lilikuzaa. Ni umande gani ulio juu yako? Umande ulio juu yako ni wa jioni ambao ni nini? Ni usiku. Uvivu. Wakijaribu kukukanyanga hivi, unajificha ndani. Unajua siku hizi niko na kazi mingi. Yani naona zile masaa nikienda wanafanyaka mapele pale ni kujificha.
Sinatoka miguu nje inaitoa ndani. Unakikanyaga, unakikanyaga, mimi kimejificha mu maneno. Unajua sie wa homme d'affaires. Uvivu ya kiroho, kutafuta masababu sababu, unajificha. Ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mtu aliye na tabia kama hii, Roho wa Bwana hawezi kumtumia. Kuna hatua nyingine, nguruwe. Nguruwe, si mnamjua nguruwe? The pork. Pork anakula, pork unaweza mnawisha sasa hivi. 2 minutes anashuka tena anafanya nini? Anajichafua. Ni mtu amesikia neno, ameoshwa, amesikia, anasikia neno la Mungu, anashtuka. Mimi naamua, mimi naamua. Akitoka tu hapo nje, kude telefoni, uko wapi? Niko kwa hoteli mahali fulani nikute. Mimi nakuja. Anasahau yale ambayo alikuwa amepokea. Ni kuzichafua saa yoyote. Tena yuko tayari awe msafi saa yoyote. Mahali kuna Wakristo anajifanya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Yesu azanzambe. Sema. Atoke tu hivi kidogo, afike mahali kuna biere, anajificha kidogo, anakunya, we. Hutawahi hisi presence ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Watakuwa wakiongea juu ya Roho Mtakatifu. Wewe kwako unasema, Roho Mtakatifu yuko, lakini haumuhisi ndani yako. Ni watumishi wa kina gani? Wengi sana wanaongea juu ya Roho Mtakatifu, lakini hawajui Roho Mtakatifu anafanyaka nini, na hawajawahi mpokea na hawamjui. Hawamuhisi. Roho Mtakatifu anakujia mahali kuna utulivu. Ni kama huu ambaye imekuja inashuka, ikishukuta unatulia itakaa. Lakini ikishukuta kuna uchafu, kuna kelele, inaondoka. Manguruwe zishindwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Lakini haziko hapa. Tabia kama hizo wakukuja. Kuna mtu mwingine ambaye sasa hii ni umbwa. Umbwa. Macho. Haonake mwanamke wa wenyewe. Na mama wako pale haone kababa kaisha arfile. Kuna tembea tu pole pole mara moja roho inapiga ko, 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 ko. Uzinifu kiolela. Ambaka ndiye neno hii. Tena nje hole. Anaangalia hapa anamaliza, anatoka tena, macho inaenda. Aenda angalia hapo kwa barabara, barabarani hapo. Vibaba vinakaa tu vinakaa. Vinakaa vinafika nini kinapika rome. Jaribu kuwachunguza macho. Mwende leo mwende mkajaribu muone. Angalia tu macho pia vile vibaba vimekaa. Havikukuja hapa leo. Bwana asifiwe. Yaani hapa unawaonaka walishakaa wako napika maroma zao, lakini mama akuje. Huyo mama kama anabeba mgongoni mwake anabeba. Wababu unaonaka wananja macho, wanaenda wanakula, wanasema nakula kwa macho. Wanaendelea mpaka mama anaenda pita mbali. Na mwingine akikuja mara moja tena unafikiria taye. Tulikuwa naongea nini? We, roho ya uzinifu. Macho yako yaokoke katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna neema hapa kwetu Kongo, afadhali. East Africa. Kuna mahali wanasemaka tu anaweza ni kama vile unaweza songea mtu mgeni, karibu sana. Ai, uko na njaa, acha nikusongee ka ugali. Uzinifu huko mahali pengine iko hivyo. Sasa situkusaidie kama una mimi kama pastor nilifanya karibu miezi 6 niko peke yangu bila mke. Lakini niko na pastor anasema sema pastor umetuhubiri vizuri. Lakini sasa usitatizike tafadhali. Tuko mahali hapa, tuko tayari kukusaidia. Nisikunisaidia nini? Sasa hapana, si unajua. We. Nikiwaambia mimi si kama wale mapasta wenu ambao mnajua. Mtu anakuja vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema sasa unajua mimi nitakuwa mke wako huko. Na ule wa Kongo atakuwa wako wa Kongo. Ukifika huko mimi nitakusaidia. Nikasema shindwa katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye makanisa. Mapasta leo wana wanawake wawili watatu. Nasikia watu wako wanapigana ndani ya kundi. Tena utaona wamama ambao wana waume ndio wako wanapigana juu ya pasta. Roho ya uzinzi imekaa kwenye madhabahu. Roho wa Bwana hataweza kufanya kazi katika madhabahu ya Bwana. Mungu kanisani, waimbaji kwa waimbaji wanatembea pamoja. Mungu kanisani unajikuta watu ni mpango wa kando.
Una wako na una mwingine na mtu mwingine. Huyu mke ana mume wake, lakini pastor anatembea na huyu, tena anatembea na huyu, tena anatembea na huyu. Roho wa Bwana ataonekana lini? Ishara za Bwana zitapita wapi? Atapanda nini kwako? Ni kitu gani kitaonekana kwenye madhabahu ya Bwana? Ni roho chafu ambazo zitakaa na kutawala. Tutoke hapa tuingie mahali hapa. Hii ni kama dendo wanaita pao. Inajifanyaka unaona inatoa marangi mazuri mazuri, ziko hata hapa East Africa. Ni mtu ambaye ana kiburi. Kiburi kwa kila kitu. Unasema unajua, mama hawezi kushauri, baba hawezi kushauri, mjini nashi. Vitu vinafika hatua vinaharibika. Baba uko namweleza anakataa kutegemea. Mama anakueleza unakataa kubadilisha. Vitu vinakufa juu ya kiburi. We kuvaa, wewe ndio unajua unavaa sana kushinda wengine wa mama wote. Kama kutembea, wewe ndio unajua kutembea. Kama ni mwili, wewe unajua ndio una mwili wa mzuri. Kiburi kinaua. Roho wa Bwana hakai mahali kuna kiburi. Bwana asifiwe. Uliza aliye kando yako, unaona kiburi? Lakini wale ambao hawakukuja wanao kiburi, na hasa hawakukuja. Bwana asifiwe. Hii roho tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Sasa Mungu anahitaji tuwe katika ficha ya kwanza, tuingie mahali hapa ni kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utakapopokea Kristo kama Bwana, Roho wa Bwana anapoingia anakuja kuondoa kiburi, anaondoa uzinifu, anaondoa hivi vitu vyote viondoke ili atawale. Na anapotawala, hizi maroho ziko kwa mlango zikitafuta namna kwa kuingia. Tujihadhari sana sisi ambao tumeingia katika wokovu. Tujue kwamba maadui wanatuwinda kila mchana na usiku. Wanakesha, wanasema hii ni nyumba yangu mahali nilikuwepo. Kusoma kitabu cha Mathayo 12:43 inasema roho mchafu atokapo mtu, anasema hutafuta mahali pa kuingia, anakosa mahali pa kuingia. Kuna maroho nyingine ambao zinaishi ndani ya watu na zinaishi ndani ya nyama. Haziwezi zikaishi kwenye milima, haziwezi kuishi kwenye baharini, zinaishi ndani ya mtu. Inasema nitarudi katika nyumba yangu mahali nilipotoka. Akaikuta imefagiliwa na hujakaribisha matunda ya Roho Mtakatifu. Hapo hapo zinakuja mara saba na zinakufunga, unakuwa mtu mwovu. Sasa mahali hapa Roho Bwana ndiye anatawala. Sasa ukikaa mahali hapa ndio mpokee Kristo kama Bwana. Kaa kwenye mafundisho. Kaa chini ya mtumishi wa Bwana ambaye anakufundisha neno. Hapana kama mahali kuna maombi na kutabiriwa. Munisikie vizuri. Watu wanahitaji sasa wakae waombe na watabiriwe. Kile kitakachostahili ni kukaa kwenye mafundisho itakayokusaidia kujifunza matunda ya Roho Mtakatifu. Na wakati matunda ya Roho Mtakatifu yatakaa kwako, Mungu atashuka ndani yako pamoja na wewe. Roho wa Bwana atakuwa ndani yako na atakuwa pamoja na wewe, kwani umefunzwa mafundisho ya Roho itazalisha maombi, na ndio unastahili kutabiriwa. Hapo ndio kunastahili sasa utabiriwe. Lakini leo unashikuta basi unatembea umejulikana wewe kwa bodaboda ya bei kila mahali, manabii, Mungu anasema nini? Upende kutengeneza maisha yako. Kuna vitu viko ndani yako, lakini unahitaji utabiriwe. Akitabiri vibaya useme hapana, ule hana Mungu. Hii unabii tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Unabii unastahili mtu ambao sasa amejifunza neno, ambao sasa Mungu anamuelekeza tembea hivi, Roho wa Bwana anasema hivi, maisha yako yako hivi. Lakini mtu haujapokea Kristo, haujajifunza, mimi naomba wanitabiri, nitatoka hapa nikitabiriwa. Mimi nakataa katika jina la Yesu Kristo. Wajakazi wa Bwana, si kila mtu mtakuwa anatabiria hapa. Mpaka apokee Kristo kama Bwana, akae katika hali ya mahudhurio, akisikiliza neno. Sasa muda wake wa kutabiria utakapofika, sasa ndio Roho Bwana atatumika juu yako. Tusifanye makanisa kama waganga wachawi. Kulinga hukumu. Ngana mabiyai wao nitabiria. No. Watu wafunzwe neno. Bila neno Roho wa Bwana hawezi fanya kazi. Sasa ole, ukirudi nyuma, mapepo inakuja mara ngapi? Mara saba. Inakuja kuvunja vunja vyote vilikuwa vimepangwa ndani yako, na wanakufunga kamba.
Ishene wanapokufunga wanatawala, Roho Mtakatifu anaondoka na malaika wa Bwana anatawala, anaondoka, kisha wale ndio wanatawala. Ndio unajikuta mtu dakika moja amekufa. Wanasema alikuwa ameokoka, baadaye habari ya mtu alikuwa amekuwa na mwili, baadaye alikuwa anashakuwa na tabia za mzuri. Hakupenda kujiachilia, hakupenda kutembea kwenye msimamo ya Roho Bwana. Zile mapepo zikapata nafasi, ukafungua milango juu yako, juu ya dhambi kidogo uliozuia, ukadharau, ukasema hakosi problem. Ondoa kila virisi yote unayojua kwamba haimpendeze Mungu, kwani hiyo virisi ndio itaingiza mapepo kuingia ndani yako, na unafunga na usikuta mtu dakika mbili aligonjwa amekufa, alikuwa anatembea imepigwa na moto. Kwani wanajua kwamba ukitoka tena mahali hapa utarudi, unapokea Kristo, unarudi, nasema tumukule haraka. Lakini walio mahali hapa wakule katika jina la Yesu Kristo. Mimi naachilia roho Bwana juu yako. Mimi naachilia nguvu mpya na uzalishaji wa kimbingu. Ndio uzaliwe katika tumbo la asubuhi, hapana la jioni. Mungu ana sababu katika wiki hii. Achana na mambo ya dunia. Achana na mambo ambayo unayaona. Tusitembee na dunia kwa jinsi ilivyo. Sisi kwetu si watu wa kusumbuka. Roho Bwana ndiye anatusumbukia. Ikiwa tunasumbuka ni kwani tuliachilia roho, tunamweka kando. Tungeweka roho ndani yetu pamoja nasi, angetusumbukia. Anasema msisema nitakula nini, nitavaa nini, kwani ya kesho yatafanya nini? Yatajisumbukia, na atakayesumbuka ni Roho Mtakatifu akunyang'anyie. Jiunganishi na roho. Inua mikono yako juu, simama. Kuna roho wa kweli na kuna roho ambao si wa kweli. Nimewaletea wiki hii roho wa kweli, roho anayomaliza maproblem, roho anayofanya deliverance. Roho yako ijiunganishe na roho. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, umenijia kupitia neno, nimepokea neno hili ambayo ni neno la Roho. Tangu sasa nimeamua huyo roho nampokea ndani ya maisha yangu, akae ndani yangu, anitawale, aniongoze kwa kila jambo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho mbaya niliyozaliwa nayo, roho za kunitatiza, roho zilizonifunga, nazikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyo na maroho mabaya, roho ya kiasili, roho ya kifamilia, na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Nalika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, kaa ndani yangu, unijaze, unijaze nguvu zako, unipake mafuta, unipake upya, paka vitu vyangu, paka kazi zangu, paka ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, shuka juu yangu kama hua, uniguse sasa, uniguse sasa, uniguse sasa. Roho Mtakatifu, shuka kama moto, choma chochote kilicho kinyume ya roho yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nalika moto wa Roho, nalika roho moto wa Roho, nalika moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho, shuka uniguse, shuka uniguse, shuka unibadilishe kwa jina la Yesu Kristo. Moto juu yangu, moto juu yangu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uniguse sasa, uniguse sasa, uniguse sasa. Gusa roho yangu, gusa nafsi yangu, gusa mawazo yangu, gusa nia yangu, niwe wako sasa. Najiachilia mikononi mwako, ingia ndani mwangu, unitawale kwa jina la Yesu Kristo. Uwe kimya, uwe kimya sasa. Mimi naachilia roho. Receive the Holy Spirit. Pokea zile nguvu, pokea zile nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, Tembea, waguse, waguse. Wamekiri kwenye vinywa vyao, wanakuhitaji ndani ya roho zao, wanakuhitaji ndani ya maisha yao. Naachilia roho wa Bwana, naachilia roho kwenye nyumba zao, kwenye kazi zao, kwenye miradi zao. Roho Bwana tembea, roho Bwana tembea. Ondoa maroho zote ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba zao. Maroho mabaya ziondoke, maroho za kiasili zilizowafuata nasema ziondoke. Ipumzi ya roho acha tembee kwenye familia, itembee kwenye maadui, iwachome na kuwateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine walikufa, wengine wanatembea na maisha ya kifo. Mimi naachilia roho wa Bwana, acha wafufuliwe, watoke kwenye makaburi, watoke kwenye makaburi, walifungwa kwenye magonjwa. Mimi naachilia roho. Pa, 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 pa. I release the power, I release the power. Mimi naachilia roho wa Bwana, naachilia roho wa Bwana, naachilia mguso wa Roho Mtakatifu, naachilia mguso wa Roho Mtakatifu. Baba, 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 waguse, waguse, gusa maisha yao, gusa maisha yao, gusa kazi zao, gusa kazi zao, wainue Bwana, uwatoe kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye umaskini. Minaachilia Roho wa Bwana, nakata vitofu vilivyounganisha na asili, minaviondoa. Asili ondoke, asili ondoke, acha wazaliwe upya kwa Roho, wazaliwe upya kwa Roho. Baba, uwafufue tena upya, uwaoshe na kuwatakasa. Kila uchafu uliokuwa juu yao ninauondoa kupitia Roho Mtakatifu. Mavazi waliovalishwa mabaya walipozaliwa kiroho ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Naachilia Roho Bwana, acha tembee, acha tembee kwenye miguu yao iliyofungwa ifunguliwe kwenye miguu yao, cheni zilizowafunga acha ziteketee. Ba, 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 ba. Naachilia Roho Bwana, naachilia Bwana, naachilia Roho Bwana, acha wafunguliwe, acha wafunguliwe, acha wafufuke, acha wafufuke, acha wafufuke, maisha yao yafufuliwe. Ba, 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 ba. Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre, Saint-Esprit en œuvre. I release the power, I release the power. Naachilia Roho Bwana, shuka na waguse, shuka na kuwagusa, shuka na kuwagusa, shuka na kuwafufua. Wafufuliwe sasa, wafufuliwe sasa. Wengine wako kwenye sanda, wengine wako kwenye makaburi. Minakatakata zile maserke zilizowafungwa, minakatakata zile maserke, minaondoa katika zile sanda, minabomoa, minabomoa maisha yao, ninawafungua, nawafungua katika nuru mpya, natoa katika hali ya uzinzi, katika hali ya uchawi, maroho zote leo nasema ni mwisho, nasema ni mwisho, natangaza mwisho, nasema adui leo mnaachilia, mapepo mnaachilia, magonjwa yaondoke, umaskini uondoke. Naachilia Roho wa Bwana, roho ya uhai, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uponyaji, namwachilia katika kundi hili, katika maisha yao, katika kazi zao. Riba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 . Saint-Esprit, enlève. Saint-Esprit, la puissance du Saint-Esprit, nguvu za Roho Mtakatifu, acha zitembee, ziwafungue, ziwafungue. Wengine katika viuno vyao kuna kamba ziliwafunga, minaondoa zile kamba, minaondoa zile minyororo, wawe huru sasa kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa kazi ambayo umetenda. Asante kwa ufungulivu. Asante kufufua watu kutoka kwenye kaburi. Asante Jehova kuondoa katika makamba waliofungwa. Nafsi zao zimekuwa huru sasa. Wengine walikuwa wamefungwa kwenye miguu, Baba umewafungua. Walivalishwa mavazi mabaya, Baba nasema ni asante kwani umewavika mavazi mapya. Roho wa Bwana shuka kama huo, tembea na kila mtu binafsi. Mimi natangaza ushindi wako juu yao. Shangilia Bwana, shangilia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shangilia, shangilia. Acha Mungu akubariki.